Hello, hello, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa ya Tutorial for Life. Leo nataka nikuelekeze wewe pa mtumiaji wa simu yako ya mkononi, hivi unawezaje kuchukua picha zako zote na kuzisave kwenye kitu kimoja kinaitwa Google Drive. Kwa nini Google Drive? Kwa sababu picha zako zinakaa online. Ni kama vile ukiingia Facebook utazikuta picha zako ulizoweka miaka 50 iliyopita, as long as ya kuzifuta. Kwa hiyo Google Drive pia ni online storage. Utaweka faili, utaweka vyeti, utaweka dokumenti, utaweka sijui makorokoro gani, unayaweka Google Drive, then hayapotei, labda Google ife. So unafanya fanyaje? Cha kwanza lazima una application ya Google Drive kwenye simu yako, ambayo mara nyingi simu nyingi waga zinakujaga nayo. Kama haipo, ingia Play Store, andika Drive. Drive hiyo ina logo kama hii hapa. Usome. Kwa ukienda kwenye Drive ukaifungua utakuta, mimi nikifungua Drive yangu nakutana na mafaili kibao, kwa sababu mimi ni mzee wa kutumia Google Drive. Kwa mafaili yote umeona, kwanza nakwambia 2 years, maana yake nili upload 2 years ago, 1 year, kitu kama hicho hapo. So hii ni mafaili ambayo mimi niliupload a long time ago, years ago, many APK certificates, this, I don't know, all these things here ni upload them long time ago. So nikilitaka sasa hizi file lolote lile, nali click, nali download, then naondoka zangu. Kwa nagusa hapa click, kama nikilitaka ile hapa nali click, nagusa sehemu imeandikwa download, I'm done. Sasa wewe kama wewe unalisevuje file lako online? Cha kwanza tafuta faili. Okay, let's say basi una picha basi. So tafuta picha. Mimi nataka nichukue hii picha ni save Google Drive. Let me find a beautiful picture. Hii hapa. Nataka nichukue hii picha niliweke Google Drive. What will I do? Naenda sehemu imeandikwa share. Italeta ma application mengi ya kushare share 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 share. Nitatafuta sehemu imeandikwa Drive. Hii hapa imeandikwa Drive na nadhani inaonekana hii, unaiona hii. Unagusa Drive. Takwambia draws ni nini, achana nayo. Unagusa hapa then naenda Drive. Drive ni hii hapa, so na click Drive. Yes, inakwambia save to Drive. Alafu kuna hapa unaweza ukachagua faili ambalo unataka usevie, labda mimi ndani nisevie intros, then napiga select. Baada ya hapo kuna kitufe kile kinaonekana juu kimeandikwa save. Nikigusa hapo save, mzigo unajiupload wenyewe. Umeona sema andikwa your file is being uploaded to hii hapa. Kwa hiyo ukilichungulia huko utaliona pia linapokuwa uploaded, if I'm not mistaken. Sijaliona. Lakini by the way ni kwamba file lako linakuwa uploaded to Google Drive. Likiwa uploaded to Google Drive, umemaliza kazi. Simu yako ikipotea, unaingia kwenye Google, una login. Kwa hiyo una login kwenye akaunti yako ya Google, kama unatumia labda powernyalusi@gmail.com, unaingia powernyalusi@gmail.com, ukiingia kwenye Drive, hii picha unaenda kuikuta imetulia kule, haina shida. Kwa mambo ndo kama hayo hapo. Wewe kama ulikuwa unasema nitahifadhije dokumenti zangu jamani, vyeti vyangu na vihifadhije, njia ndo hiyo hapo. Kwa hiyo inawezekana labda unataka uende labda usafiri, labda uende Mwanza. Alafu unaona kabisa naweza sitaki kutembea na mavyeti. Una scan vyeti, unaviweka Google Drive, unaenda na simu yako Mwanza. Au hata kama huna simu Mwanza, unaenda kwenye stationery yoyote ile ambayo iko Mwanza. Una login, unakuta file lako, shwa, you go with your file home, stationery, I don't know. Vitu kama hivyo hapo. E bana, ujanja kama huu mimi ndo nakupatiaga. Nashindwa kuelewa kwa nini au subscribe. Subscribe hapo leo ili usikose mavideo mengine kama ya pa. Tukutane kwenye video ijayo. Kama una any problem, any inquiry, anything, nitafute kwenye namba ya simu hii hapa. 06762 28, unarudia tena 2 2 28. Umemaliza. Eh bana, tukutane kwenye video ijayo. Bye bye. Kwenye video hiyo nitakufundisha jinsi gani unaweza ukatumia au basi tukutane kwenye video ijayo, nitakwambia utakatumia nini. Bye.